Umenidharau, umesema mimi kama comedian ambaye nikiweka matumbo na nguo yangu hivi. Lakini mimi ndo dalali sasa, ndo na mteja huyu. Na wewe ndo umetufukuza, tunaondoka.
Hebu subiri hapo, nishaelewa sasa. Nishaelewa kwamba udalali lazima kuwe na chain.
Ndio.
Ewa. Kwamba mimi nilikutafuta wewe.
Ehe.
Na wewe huyo.
Na mimi nikakatafuta hapa.
Na mimi ndo mteja naondoka naye.
Haya, njoni tumalize biashara bwana.
Hivi ile ajali, hivi ajali inatokeaje kwenye nani? Kwenye mwendo kasi na watu waishaambiwa wasipite.
Yale ni matokeo tu, anasema kwamba kuna mtu alijiamini sana kuvuka akasema liko mbali kidogo. Ndio ikatokea pale.
Sio iko mbali. Yule amepita kwenye mwendo kasi.
Sawa. Sawa.
Katokea posta mpaka fire. Kapita mwendo kasi. Alafu akarudi barabara kawaida.
Kwa maelezo yaliyokuja pale.
Nisikilize. Wewe si ulikuwa shifti?
Ndio.
Mimi nilikuwa na radio call usiku.
Sawa.
Katoka posta mwendo kasi, kafika fire, kapita Jangwani kawaida. Alipofika Magomeni Mwembe Chai kaingia tena mwendo kasi. Ndio maana alipofika pale Urafiki
Jamani, habari za hapa?
mkuu. Tena huyu ndio alikuwepo.
Salama.
Hebu muelezee ile ajali ya mwendo kasi jana pale Urafiki, sheki langu.
Mimi nimesikia tu pale, vipi ilikuwaje?
Kale kajamaa kalikuwa sijui kapo kichwa tayari kimekolea.
Au umeme ulikatika kichwani?
Okay.
Itakuwa kulikuwa na giza ndani ya kichwa chake.
Sawa.
Kwa hiyo akapita, kabamizwa.
Si.
Yaani umwangalie mara mbili, nakwambia hivi, ukiangalia ile ajali uli nyama.
Kabamizwa.
Kweli?
Uli nyama labda utumbo, nyama uli.
Mimi nimeisikia tu, niko pale ofisini.
Nakusikia wewe ndio sogea pembeni kidogo hapo uliposimama, sio pazuri.
Leo hamna chochote. Mbaya sana ile.
Na nachosema wao wakishafika pale wawaambie kabisa waje getini pale JKT. Nasema mje geti la JKT, ukishafika pale ulizia Wakuvanga na kuelekeza kwa Wakuvanga ni wapi.
Atakuwa poti.
Nimesema njoo pale kwenye geti la JKT niulizie mimi. Waweke pale. Wasipakie kwa sababu kamanda yeye alikuwa hataki hizo zipakiwe, wapakie zile mbao tu. Niko hapa, nimepita hapa kwenye kijio mara moja. Ukishafika pale JKT, wewe uliza bwana Mr.
Ngoja kwanza.
Kuvanga.
Samahani, hebu kata simu tujuane.
Dakika moja, dakika moja.
Hapo makalia kiti cha mkubwa.
Sawa, dakika moja. Ukishafika ulizia Wakuvanga pale JKT, watu wote hata ukimkuta yule kuna askari mmoja mweupe pale, muulizie na muulizie Wakuvanga.
Time baba, time.
Salama jamani.
Salama.
Salama, salama.
Sawa.
Sauti. Uma nani shida ile?
Hebu muulize, tambuane.
Hapa choo, hapa nani mambo ya toilet wapi?
Labda tungetambuana.
Kwanza samani tufahamiane. Nilikuwa napita nikasema hapa nipate mariwatoni kidogo.
Ya.
Ni chimbe dawa. Unajua jana chupa imeamka na chai.
Ya.
Makamanda tunalala chupa ina chai. Labda tufahamiane jamani, nyinyi wenzangu kina nani?
Okay.
Nani ndugu yangu?
Mbona nitandika tena? Wewe ulikuwa na kashida gani?
Na nataka niingie mariwatoni lakini sasa tufahamiane ndugu zanguni.
Mimi naitwa nani Poti Biemerwa. Ya, niko hapa Ya.
Ni askari. Vizuri sana bwana.
Asante sana.
Safi, poti.
Asante sana.
Safi.
Asante.
Ndugu yangu.
Captain Mpoki.
Captain.
Niko twalipo hapo.
Twalipo nafahamiana na Meja Mwansasu.
Yuko juu yangu.
Yuko juu yako. Basi yule ndugu yangu yule. Ndugu yangu.
Hapa mimi naitwa Kopro.
Kopro.
Mtanga Kopro.
Mdogo wangu wa aliyezaliwa kwa baba mdogo ni Kakopro na kenyewe. Ameingia mwaka jana. Mimi bwana nipo, mimi najishughulisha hapa JKT, kwa pale JKT kwa kule nyuma.
Okay.
Tunatengeneza mafriji ya wateja ambao wanakuwa wamenunua friji labda limeishiwa gesi, sisi tunajaza kwenye mitungi gesi. Hiyo ni moja. Nimesomea mambo ya electronics. Nimebobea kidogo na masuala ya tiles. Kwa hiyo watu wengi ofisi yetu ukifika pale JKT kwa nyuma.
Kamanda, mchukue mpeleke selo.
Kwa, yani
Kamanda mbebe.
Peleka selo.
Kwa hiyo wewe
Umepigiwa saluti, unaelezea mambo ya JWTZ, hujui lolote, umepigiwa saluti, unajibu kiuniuni, umekaa kwa mkubwa.
Umepokea.
Captain hataki kukaa mtu yote zaidi ya meja.
Mimi nilivyosema hivi, mlivyokuwa mnafanya nikadhani tu
Sawa mkuu.
Mpeleke lock up.
mnafanya tu.
Peleka lock up.
Wewe uone kota hizi zimeandikwaje?
Kwa kosa gani?
Peleka lock up.
Sawa mkuu, sawa.
Kosa la kupokea nini?
Si tumetambuana, nyinyi mmesema makamanda, wewe umesema ni nani? Kwa kosa gani afande?
Sawa mkuu.
Kwa kosa gani?
Wewe unataka kujua?
Kwa kosa gani?
Njoo, hebu sogea.
Hebu tulia kwanza, usitatanie.
Kwa kosa gani?
Unajua kosa lako?
Tumefahamiana, umeniambia wewe ni mkuu.
Mkubwa akikufanyia hivyo unajibu nini?
Mimi si ndio nikafanya hivi?
Peleka ndani. Pumbavu, unaidharau kanuni ya 16.
Wewe twende.
Kanuni ya 16 ya
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Nani?
kutojua sheria.
Kamanda.
Mimi kosa langu ni nini?
Njoo kwanza kwa sababu kwa sababu zake nazijua, mpeni sambusa ya 100 hapa. Weka kitu tumboni unakokwenda na kujua huko.
Tumetambuana.
Wewe hebu twende, hebu mpe chukua
Mpe sambusa ya 100.
Tumetambuana, mimi nimesema ni fundi, nyinyi ni maaskari.
moja ule. Sawa, chukua moja ule twende.
Ah, kwani kosa ni mimi kuwa fundi? Mlitaka na mimi niwe askari?
Twende ukaoge maji, utakate maji kwenye kisoda utatakata.
Kwa sambusa yako beba mkononi.
Kwanza na mimi kosa nini mlitaka na mimi?
Beba mkononi. Kunako kwenda mimi napajua huko.
Twende ukaoge maji kwenye kisoda na utakate.
Sana. Halo.
Sani sani.
Halo. Chukua na nani? Chukua simu yake. Utamvua mkanda na viatu. Leo Juma ngapi?
Kamanda.
Leo Jumatatu mkuu.
Lete simu. Anatoka Jumatatu.
Kamanda.
Sawa.
Na mimi nina mafriji ya OCD pale nayatengeneza mafriji ya OCD.
Wewe. Heshima yote umepewa ya kijeshi.
Mzigo wako huo, zawadi hiyo.
Twende, heshima yote ya kijeshi umepewa.
Kaanze nayo maisha huko.
Si tumetambuana.
Twende huko.
Tumetambuana.
Yaani leo mke wangu ndio siku ya kupata habaya. Na kununulia ilo habaya alafu na kupeleka kidimbwi ukapande juu ya meza. Ila naogopa unaweza ukaivunja.
Mi kidimbwi sitaki.
Basi nitakupeleka taarabu eh.
Nipeleke taarabu.
Safi, tunaenda taarabu. Hebu niimbie kidogo nisije kwenda kuingia aibu huko. Niimbie kidogo.
Nakuimbia nyimbo mtie kamba mumeo, kama unaweza mtie kamba mumeo.
Mashallah. Mke wangu una sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Zuchu waingia.
Tena hiyo ndogo utaniona kule kule.
Yaani hapo haingii mwanali wala Zuchu.
Ndo hao.
Ndio hao mbona wengi.
Mbona wewe?
Karibuni.
Naam.
Ah, safi safi.
Mzee mwenzangu.
Safi wema.
Naam, alhamdulillah khair.
Salama.
Salama alhamdulillah.
Ugeni ndio uwe.
Ndio ugeni.
Safi safi.
Sasa hizi.
Safi safi.
Njoni njoni basi huko.
Njoeni wapi bwana, watu wengi hawa, tutafanya biashara gani watu wote hawa? Oya. Nye. Tajiri yuko wapi hapa?
Njoni basi bwana huko.
Tajiri bila shaka ni huyu hapa.
Katajiri hapa.
Tajiri huyu.
Yaani kwa ulivyovaa wewe huwezi kuwa tajiri. Hapo ungeongeza kitumbo tu, unakuwa kama wale wachekeshaji wa zamani.
Mimi sina hela ila na mipango.
Au sio eh? Bwana sikia hapa.
Naam.
Bila shaka tajiri ni huyu bwana mkubwa.
Tajiri huyu.
Katajiri haka.
Huyu kamleta tu.
Wewe dalali, tajiri yupo, ondokeni. Yaani nyinyi mnatakiwa muondoke, nibakie na dalali wangu pamoja na tajiri tufanye biashara bwana. Mambo ya uswahili sitaki, ondokeni bwana. Huyo mnaelewa, ondokeni.
Sasa usitutukume bwana, sisi tunaondoka bwana.
Ondokeni.
Twende, mimi naondoka na kadalali kangu.
Bwana nyuma. Ah, oya, mbona mnaondoka? Mbona mnaondoka?
Wewe umesema tuondoke.
Baki na dalali wako.
Kadalali kako sikale pale.
Wewe si umetufukuza na wewe unauza nyumba. Yule uliokuwa naye yule hana hata 100, kofia tu kama debe la mahindi. Tajiri huyu huko.
Wewe debe la mahindi njoo, samani. Mzee Mbebe njoo. Njoo.
Bwana, mbona unanivunjia heshima yangu bwana? Mimi dalali bwana wa kimataifa tena.
Sawa. Sasa sijaelewa, nieleweshe.
Sasa sikiliza. Huu mpango wa madalali ni kwamba unakwenda kwa cheni.
Mwambie.
Nimeshauza majumba huko kwa kina Kikwete, huko si kwa kina nani wewe, sio kwa majumba yako tu peke yake, umeelewa?
Mwambie.
Yewa.
Huu dalali unakwenda kwa chain. Umeelewa? Chain.
Wacheni.
Yekizakiti.
Hebu kaa huko pembeni.
Mzee unachamba?
Mimi nakuchamba wewe? Mimi sikuchambi.
Tuendelee. Sawa.
Ndio kweli.
Umeniambia, umesikia bwana? Ni hivi, wewe si ndo mwenye nyumba? Na mimi ndo dalali.
Ndio.
Sasa mimi sina mteja, nikamtafuta ndugu yangu huyu hapa.
Yewa.
Unaona bwana?
Na wewe si kadalali?
Ndio.
Kwa kuwa huna kamteja ukanitafuta kadalali.
Ewa.
Na mimi sina kamteja nikakatafuta kadalali akapa.
Umeona shughuli hiyo?
Na mimi ndio dalali mwenye wateja. Nauza viwanja, nauza nyumba, nauza meli.
Ewa.
Juzi nimetoka kukipeleka kiwanja wapi? Mwanza. Na sasa hivi hapa nikitoka hapa kwenye biashara napeleka nyumba Zanzibar.
Umeona shughuli hiyo sasa?
Umenzarau, umesema mimi kama comedian ambaye nikiweka matumbo na nguo yangu hivi. Lakini mimi ndo dalali sasa, ndo na mteja huyu. Na wewe ndo umetufukuza, tunaondoka.
Hebu subiri hapo, nishaelewa sasa. Nishaelewa kwamba udalali lazima kuwe na cheni.
Ndio.
Ewa.
Kwamba mimi nilikutafuta wewe.
Ehe.
Na wewe huyo.
Na mimi nikakatafuta hapa.
Na mimi ndo mteja naondoka naye.
Haya, njoni tumalize biashara bwana.
Unaona?
Kacheni bwana.
Yaani kaa ukuti ukuti.
Aka ni kacheni.
Wadazi.
Aka kacheni bwana.
Sasa tajiri anasema tusimsukume haraka haraka.
Basi turudi tuje naye taratibu.
Hapa hapa.
Aha, sawa.
Biashara zinisukume na nyie mnanisukuma, mnanichanganya.
Sawa sawa, hamna shida.
Na wasukuma pia wakusukume.
Na hii mimi aina hii ya biashara ya kijinga kijinga hii cheni mara cheni yangu cheni, mimi ananiita cheni yake. Naleta hela mnipe na majina ya kijinga kijinga, mnabishana au mzee namuona mtu mzima.
Muombe samani, muombe.
Udalali anatafuta nini?
Muombe samawani.
Naomba samani ndugu yangu.
Mtakuja kufa stroke.
Kaomba samani.
Naomba samani.
Kameomba samawani.
Imeisha.
Imeisha. Nipeni hiyo hela tumalize biashara. Vitu vyote tunamaliza hapa hapa tu.
Sawa, sasa cheni inaanza kuvunjwa sasa na kuwa shanga.
Sawa.
Nimeikata cheni,
Sawa.
Ewa.
nimeikata cheni.
Sawa.
Ewa.
Tumebaki na shanga.
Sawa.
Sasa mzee, wewe hauna tamaa?
Mimi sina tamaa. Mimi sifanyii tamaa isipokuwa na mambo yangu ndio maana napauza hapa.
Sawa.
Si umeelewa bwana? Mimi nina sehemu yangu huko Chanika huko. Yaani kufanya fanya ukarabati kama wa milioni 3 tu.
Unamaliza.
Namaliza. Nyingine napelekea watoto wangu shule na vimiradi vidogo vidogo.
Unamaliza.
Ndio maana nikasema nipewe hiyo milioni 20 kisu kimoja.
Sawa. Sasa ukiangalia katika umtaa Kwanza una eneo kubwa, unaona?
Sana.
Na tajiri kapapenda hapa anaweza akafanya pap akapeleka kigorofa juu.
Sio kigorofa, ghorofa.
Ghorofa. Wewe si umesema huna tamaa?
Sina tamaa.
Na ulisema 20. Na unakumbuka nikakupigia simu jana, nikakwambia nitakupa 15.
20. Kumbe ni wewe yule.
Ndio mimi, kwa sababu jamaa naona kama 7.5, 7.5 vyumba viwili, choo, bafu. Kwa 7.5 sio mbaya.
Lakini na madirisha ya vioo.
Sio mbaya. Yaani hayo tu ukitaka kuyatoa yatoe, tajiri hayataki.
Sawa.
Kinachotakiwa hapa ni wewe kutokuwa na tamaa.
Mimi sina tamaa. Bwana, mambo yasiwe mengi, nishaona tajiri kachukia. Wewe lete hiyo 15 tumalize kesi.
Wewe una tamaa.
Sina tamaa.
Sasa nilivunja cheni, nairudisha cheni. Pap, nairudisha tena cheni, nairudisha cheni, nakaa kwa taita wangu.
Yaani hapa kila mtu anamnong'oneza mwenzie. Mke wangu angekuwepo na mimi hapa ningekuwa namnong'oneza. Ah. Jamani, biashara ifanyike wazee, manong'ono yamekuwa mengi bwana.
Sawa. Sawa, sasa mimi naona
Sawa.
Sawa.
Nami naweza nikalala basi hapa.
Usilale, wewe usilale.
Basi fanya mgongo wangu kama meza tandike juu.
Wewe mwenye nyumba usilale bwana. Sasa
Weka kamkono ka.
sasa. Wewe sasa. Angalia hapa. Shika.
Saini wapi?
Wewe saini huku, hii nitatoa kopi.
Sasa ni saini huku wakati mkataba ndo hapa.
Nitatoa kopi.
Hebu toa mkono hapa. Toa wewe mkono hapa nione.
Mzee simu yako.
Unasema huna tamaa.
Mimi sina tamaa lakini toa mkono saini hapa. Hii 15 ni nini?
Saini.
Yaani nataka mbwa masifuri mengi jamani. Oya.
Hii hapa huku. Wewe huku achana napo huku.
Sio huku. Hapa pameandikwa hii milioni 150 jamani.
Unasema huna tamaa.
Sina tamaa lakini kuweni na roho ya huruma. Sehemu ya milioni 15 mmefikisha mpaka 150 alafu naambia sina tamaa.
Kelele
Hapana, haiwezekani. Bwana, haiwezekani katika maisha hayo. 15 uje hapa kwenye mkataba paandikwe 150 kweli we baba? Sikia tajiri.
Mnagombana nini?
Tunachogombana hapa kwenye 15 itoke 150. Kwani hii nyumba wamekwambia inauzwa bei gani?
Milioni 150.
Sasa si unaona milioni 150?
Na nafikiri nifanye utaratibu kwa sababu 75 nitawapa leo, alafu 75 nitamalizia kesho.
Ehe, hapo hapo baba, hapo hapo. Mimi nataka tuelewane, sisi ndio wenye mali. Mimi nipe hiyo 75, 75 kafanyia mambo mengine wasilete dhuluma zao.
Eh?
Mimi nipe 75 tu milioni. Hiyo 75 nyingine nimekusamehe leo ala akhera.
Wewe toa 75, mpe 75, 75 nyingine wewe kesho tutamalizana na sisi.
Utamsameheje wewe? Wewe 75 ya kwako tunachukua.
Mwenye hii nyumba ni nani kwani?
Ni mimi, ni mimi.
Wewe umesema nikupe shilingi ngapi?
75 milioni.
Alafu nyingine mpe makaratasi athibitishe, mpe asaini, mpe andike hiyo.
Chukua baki nayo. Hebu lete bwana.
Sasa wewe utampaje huyo yote huyo?
Sasa sikiliza,
Basi njoo wewe kwenye urithi we mwanangu. Niwe nimewazaa wote tufanye Nataka nikuone hivi kwa sababu nataka nikuone mbele hivi, nikuone mbele.
mzee Mkojani, sikiza, njoo njoo.
Sema hapo.
Sasa sikiliza, ngoja nikwambie. Unajua kama nilivyokuambia mwanzo, madalali kama madalali.
Sawa.
Wewe ulichosema wao wamezidisha cha juu.
Ndio.
Sasa hii unaoingiza wewe ni tamaa.
Oya, alafu mnajua nyumba yangu iko eneo zuri Tabata hii.
Sawa.
Vaa viatu kwanza, vaa viatu kwanza.
Sasa siwe ndio siwezi kukubali hela yote mchukue wenyewe. Bwana, mimi naona biashara imeisha hii mkuu.
Njoo, njoo.
Twende chumbani kwangu.
Wewe nipe haya makaratasi. Lete niondoke nayo.
Lete hayo.
Kwa hiyo tutakwenda wote au?
Hapa biashara haifanyiki.
Njoo kwanza. Hebu nasikia mzee, wewe ndio umeniambia.
Kaka wewe ndo kaka, wewe ni baba yetu.
Wote tukae.
Wewe ni mtu mzima, usiniela tu hizi.
Ako ka 75 tugawiwe.
Wewe ni mtu mzima.
Sawa.
Nasikia.
Hamna vipi bwana na wewe bwana?
Wewe lete hiyo.
Wewe
Biashara imekufa.
Nani? Mujuni! Mujuni!
Lete hiyo.
Njoo!
Biashara imekufa.
Njoo Mujuni!
Biashara imekufa.
Basi biashara inakufaje sasa? Wazee mbona ndio uko mbele mbele?
Wewe Mujuni!
Hebu lete
Twende bana, twende.
Ah, kipi hata wewe Mujuni?
Hii nyumba ya mgogoro hii.
Ya mgogoro gani?
Ya urithi.
Nyie mna tamaa.